Wagwani aje ni aje, wewe ambaye sasa hivi unatufuatilia kupitia Crown FM 92.1. Of course the Throne ndo tuko on air right now, Dula Planet, yes, na mambo mengine yote ambayo yanaendelea. Sasa basi, kama ukiniona nimetulia hivi, lakini sasa ni safari ya kurudi jamani, Tanzania na Zanzibar. Ni safari ya kurudi Dar es Salaam kwa sababu tumemaliza Kizimkazi Festival ambayo ni miongoni mwa festivals ambazo zimefanikiwa sana, zimekuwa ni nzuri sana, energetic, vibrant, lakini pia full of vibe. Watu wamepata nafasi ya kuenjoy. Tulikuletea ukapata kuona namna nzima ambavyo watu walienjoy, wasanii ambao waliperform, namna stage ilivyokaa, lakini pia mandhari nzima na wakazi wote wa Kizimkazi na maeneo jirani ambavyo waliweza kuenjoy na Kizimkazi. Sasa nataka nikupe experience yetu sisi kama production team ambao tulikuwa huku kufanikisha mambo kuyaona kupitia digital yetu, kupitia YouTube yetu, lakini pia kupitia sehemu nyingine zozote ambazo ulikuwa na nafasi ya kuangalia kile kitu ambacho kinakuja kutokea huku Kizimkazi. Yes, mimi hapa as Lesa City sasa la kwenda nilikuwa in charge kwa interview zote ambazo ulikuwa unaziona na wasanii ambao walikuja kwa day 1, day 2 pamoja na day 3 ambayo tumekamilisha leo. Of course watu wamefanya show, lakini pia wamepata experience nzuri sana ya kukaa na mashabiki zao, kuenjoy nao na mambo yote mazuri ambayo yalikuwa yanatokea. Kwa hiyo nadhani umepata kuona na ilikuwa ni nzuri kweli kweli. Da Vinci pia yuko hapa. Yeye alikuwa anahusika kwa asilimia kubwa sana kwenye swala zima la drone shots. Umeziona picha stills za drone, pia alikuwa anahusika nazo kwa asilimia kubwa kweli kweli. Emmanuel Njiro, yes, alikuwa anafanya swala zima la cameras operator 1 and 2, kumix pale na vitu vingine kama hivyo. Brother Emmanuel Mwansasu pia, huyo ndo alikuwa ni head kabisa wa msafara kwenye swala zima la production, kuhakikisha Lesa anaamka on time, anafanya content gani na mambo mengine kama hayo. Blessed Tila Mbarikiwa mwenyewe in charge kwenye masuala mazima ya digital, zile short clips zile za kufanya uwe wow, hii nayo imetokea, zile moments ambazo huwezi kuzicapture moja kwa moja kwenye simu, basi Blessed Tila alikuwa anazihakikisha anazipata vizuri kabisa na inakuwa ni poa. Tila alikuwa yuko hand in hand, yani anaongozana na jamani Meda Damas. Yes. Picture sema Meda amekuwa na kazi nyingi, still pictures sometimes, lakini pia kuweza kuhakikisha operation nzima inakuwa easy na smooth. Yeye alikuwa anahusika sana kwa asilimia kubwa. Editing ya clips ambazo mlikuwa mnaziona online pia alikuwa anahusika nazo kwa asilimia kubwa sana. Na mambo mengine kama kujua kwamba kuna I mean, kuna content wapi wapi niende, alikuwa akihusika nazo. Lakini pia Diamond Jesse, yes, Jesse Jesus. Hivi ninavyoongea hapa anavyoshoot ni yeye ndo ambaye anashoot, lakini shorts clip pia naye alikuwa anazihusika. Yuko vizuri sana kwenye kuedit, yuko very sharp. Kwa hiyo content yote ambayo ulikuwa ukiiona ikiruka chap chap alafu ina editing, basi ujue mkono wake ulikuwa unahusika kwa 100% na amefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo kwa upande wake huo alikuwa anahakikisha mambo yote yanatokea, lakini pia still pictures ambazo ameziweza Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, lakini pia na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, yeye pia alikuwa anahusika nazo kwa asilimia kubwa, viongozi wakubwa, lakini pia na picha zile za kwenye matukio pia alikuwa anahusika nazo kwa asilimia kubwa kweli kweli. Yes, lakini pia mwanetu kutokea Batani Edson Maziwa, Edson Mabele pia yeye alikuwa hapa na kisababisha wasanii ile lifestyle watu wakiwa wamesafiri wanaishi vipi, wanakaa vipi, vibe yao inakuwa vipi, na alipata nafasi ya kupiga story. Mwenyewe anasogea hapa Edson. Je, niambie experience yake ilikuwa vipi? Karibu Edson.
Kiss to the button. Aje aje hello.
Bomba bana. Batani imekuwaje?
Tulipata nafasi ya kupiga story na watu wengi. Mi ndo mara yangu ya kwanza ku experience Kizimkazi Festival.
Yeah.
So noma, noma yani noma.
Lifestyle za wasanii wanavyoishi huku, wanavyoishi katika mazingira ya kawaida Dar es Salaam, umeonaje?
Huku kidogo kuna utaratibu tofauti kwa sababu mazingira ya hoteli na sehemu husika vilikuwa kidogo viko mbali, kwa hiyo kuna kamtihani, lakini imependeza yani.
Wewe kata noma sana. Yeah.
Nilikuwa tu ukienda sehemu unawakuta kwa wakati, unapiga nao story vizuri tu, noma yani.
Oh yeah.
Noma.
Kwa hiyo tutarajie kuona ukitokea kuna festival nyingine ama safari nyingine wewe kuenda kuhoji ama kuongea na wasanii lifestyle zao wakiwa katika maeneo ya festival, eh?
Batani ndo hiyo ndo theme ya Batani lifestyle kwenye before ya show, after show, umeshaelewa.
Oh yeah. Yeah.
Batani itakuwa inahakikisha hivyo. Kwa hiyo watarajie kwenye festival za matukio mengine, festival zingine, wataona batani nzuri kabisa. Yes.
Oh yeah. Thank you so much, Edson. Eh?
Nashukuru.
Hey, bana. Da Vinci, popote ulipo tafadhali sana naomba usogee kwa sababu nimeshakupa maua yako hapa, sasa uje utuambie zile shows za drones na mambo mengine kama hayo. Okay.
What's up, what's up, what's up?
Uncle. Hai, mambo vipi?
Yeah, mimi niko poa, namshukuru.
Hongera kwa kazi nzuri.
Thank you so much, thank you so much.
Kipi kilikuwa kigumu katika festival, kwa sababu umeshahudhuria matamasha mengi, festivals nyingi, lakini pia na indoors activities ama shows ushaona na unajua mazingira mengi kweli kweli.
Kiukweli ugumu wa hizi kazi ni pale ambapo anakuwepo rais eneo la tukio, maana sheria zinakuwa nyingi. Ila kuhusu show I say mwaka huu wameua kwanza bomba moja la stage.
Hiyo stage baba.
Oya. Yani pale kungekuwa kuna uhuru wa kufanya mambo yetu ya kiproduction. I say wange enjoy sana.
Watu wangeumia.
Lakini ndio hivyo.
Yeah.
Wenye uhuru ni wale wahusika zaidi, watu wa Ikulu.
Ndugu zetu tena.
Itabidi tuwaelewe ni kazi yao ya.
Oh yeah. Lakini pamoja na kwamba uhuru ulikuwa sio hivyo wa kiproduction, lakini tumedeliver, tumefanya kitu kizuri eh?
Ya, na tumshukuru Mungu watu wameenjoy.
Yeah. Watu wameenjoy.
Watu wameenjoy.
Oh yeah.
Hicho ndio cha msingi.
Asante sana Vince, thank you so much, nashukuru sana. Well, kama nilivyokuambia basi ndio kama hivyo. Safari yetu ilikuwa ni nzuri sana, lakini pia big and heavy shout out sana kwa Mary, of course, favored Mary, yeye ndo alikuwa ni kama organizer wetu na mtu ambaye amesababisha mambo yote yatokee hapa ya kioperation. Jamani, bando wifi na vitu vingine kama hivyo na mambo mengine kama hiyo. Lakini pia tunashukuru sana kwa timu yetu ambayo iko huku Zanzibar, imefanya kazi nzuri sana. Siku ya jana ulikuwa unamuona Mr. Ramadhan Ram B akiwa anapiga interviews na viongozi mbalimbali wa serikali ambao walikuwa wamefika katika miradi mbalimbali ambayo Mheshimiwa Rais alikuwa akizindua. Kwa hiyo ilikuwa ni vizuri sana na operation team yetu kutoka huku Zanzibar, Mr. Zanga Zenji, yes, mwenyewe kabisa, lakini pia Mr. Salim Kikeke na wote wale ambao walikuwa juju, simu zetu umezipokea sana. Kwa hiyo imekuwa ni experience nzuri sana. Big and heavy shout out pia kwa hypers wetu wa siku ya jana Tony 16 pamoja na Traveler Bank, the most expensive hyperman. Ilikuwa ni nzuri, heshima kubwa kuweza kufanya kazi mbele ya Mheshimiwa Rais. Hakika ni heads up, heads up, heads up. Mpaka wakati mwingine, Kizimkazi kumenoga.
3, 2, 1.
Yo, what's up? Traveler Bang hapa, the most expensive hyperman kutokea Crown Media au vibana, pindi namba moja la burudani kabisa, The Throne, Jumatatu mpaka Ijumaa. Natamani kuweza kuelezea experience ya kile nilichokiona na kukipata kupitia tamasha la Kizimkazi Festival 2026 ambalo limefanyika takriban kwa siku 3 mfululizo kuanzia juzi jana, na hitimisho lake limekuwa leo. Lakini jana ilikuwa ni kama main event kwa ajili ya burudani, na tumepokea ama kupata performance kali za wasanii tofauti tofauti. Mimi nilikuwa mmoja wa miongoni mwa watu ambao walisherehesha usiku ule wa jana kama host and hyper, na kuna vitu vingi sana nime experience. Nimekuwa nikiliona tamasha hili kwa muda mrefu likifanyika takriban miaka 2 nyuma, lakini sikuwahi kupata nafasi ya kuperform kwenye main stage, zaidi ya kuja tu kushiriki riadha na vitu vingine. Sasa kwa jana nime experience jambo kubwa moja, baadhi mengine yakiwa yapo tu ambayo tayari nimekwisha yafanya. Stage ambayo imetengenezwa na Peramio Sound na Peramio Events ilikuwa kali sana, stage ya viwango sana, lakini pia ilikuwa imezingatia ubora classic ya namna gani stage inapaswa kuwa. Mfano sound, stage yenyewe, lights za kutosha, LED ambazo zilikuwa zina show pictures tofauti tofauti na logos tofauti tofauti za kampuni ambazo zimedhamini event ile. Na ukiachana na yote hayo ni performances za wasanii tofauti tofauti akiwemo my boss president wa Crown Media na mfalme pia wa Bongo Flava Alikiba amefanya show nzuri sana, Mbosso pia, wasanii wengine kama wasanii ambao wanawakilisha miaka 30 ya Bongo Flava akiwemo Madi, Kasimu Mganga, AY, Chege, Temba, na performance kali na ya aina yake ya kipekee kutokana na namna ambavyo amekuwa kwenye muziki, lakini sasa hivi anashikilia wadhifa wa naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma ama Mwana FA, kuperform kwenye jukwaa ambalo amekaa mawaziri. Sasa mimi binafsi ni namna ambavyo nimeona kabisa kwamba hii inaenda kuwa ni show yangu bora ya kipekee kwa muda wote. Kwa nini nasema kwa muda wote? Kwa sababu experience ya kuperform mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, raia namba moja wa Tanzania, una perform akiwa amekaa kwenye stage anakutazama. Man, it's a huge kwangu, lakini ni baraka kwa Mwenyezi Mungu kuona kwamba amenipa nafasi hii. Lakini sio tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania peke yake, lakini pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Ali Hussein Mwinyi. Achana na hapo, viongozi mbalimbali wa kiserikali, maana yake itifaki imezingatiwa. Kwangu mimi ni the best moment, lakini pia imenipa nguvu na kuona kwamba kama naweza nikaperform mbele ya Mheshimiwa Rais wa Tanzania, kipenzi chetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, mbele ya Rais wa Zanzibar Mheshimiwa na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, mbele ya mawaziri kadhaa, mbele ya viongozi wa serikali na mataasisi mbalimbali, na nikafanya wonders kwa sababu nimejaribu kufanya research na kupata hiyo feedback ya kwamba show ya jana ilikuwa nzuri sana, tumefanya kazi nzuri sana na imekuwa bora zaidi. Na kiukweli nitoe pongezi zangu za dhati kwa sababu sisi kama Crown kupitia kipindi chetu The Throne tulitoka wawili, wawakilishi wawili, mimi na mwenzangu 16 namba Tony, na ndo tulikuwa tuko kwenye stage na watu wengine akiwemo Robbie Jones, Mina Ali, umenielewa. Lakini pia set ya ma DJs, DJ Diomi, DJ Mami pamoja na DJ Sweet Lady na yule dogo DJ Dito kutokea Peramio Sounds. Kiukweli was a fantastic moment. Natamani kuona moment hii ikijirudia. Kwa hiyo kwa kumalizia niseme nime experience vitu vingi vizuri, lakini kubwa sitamani kuona mtu akinichukulia right now kwa udogo wala kwa uchache, na zaidi sijui nitafanyaje, kwa sababu nimeperform mbele ya rais akiwa ananitazama, nimeperform mbele ya rais wa Zanzibar akiwa ananitazama. Kwa hiyo sasa hivi maana halisi ya neno the most expensive hyperman ndipo linapotokea. Sitaki ubishani. That's my experience kuhusiana na Kizimkazi Festival 2026, shangwe na fursa.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.